Mambo ni moto kweli kweli. Tulishia hapa, tunasonga mbele, mambo yanaendelea kuwa ni moto.
Paula, hindi mo kailangan
Paula, haina haja ya kuogopa, wewe uko sehemu salama hapa.
nila.
Tangoli hawezi kukuumiza, ongea ukweli. Anasema anahitaji kufanya kitu kilicho sahihi, potelea mbali, hata iweje. Huu ni ushenzi huu. Ama akapiga hesabu ya maisha gani haya, nitaendelea kuwa mwongo mpaka lini? Anasema mimi siogopi chochote. Unajua nini? Mimi siogopi kuongea kinyume na familia ya Guerrero. Guerrero ni washenzi. Shit! Pale pale mama akawachoma. Eh bana, mama akawachoma. Kwa hiyo sasa hivi hata kile walichokuwa wanataka kukitumia kimeshindikana. Mama anasema mimi siogopi Guerrero, hata iweje, hata wanifanyeje, mimi siogopi. Yaani hawa ni washenzi. Anasema ni ukweli, hawa ni washenzi, na kapteni huyu Ligoli ni mpumbavu. Jamani, watu pale pale, huyu ni mwongo, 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 msimwamini, ondokeni wote hapa. Sasa watu ilibidi ifikie hatua, jamani, ukweli Guerrero ni maadui wakubwa, ni maadui wakubwa wa taifa la Manila hili na hata kwa nchi kwa ujumla. E bana, balaa hasira zilivyompanda huyu jamaa. Yaani alijua kwamba angemwongelea vibaya Tangoli, afu anaenda kumwongelea vizuri katika place ameiandaa yeye. E bana, hii ni jamii ya Manila ambayo inaongozwa na kiongozi mkubwa ambaye wazifa wake anaitwa meya. Na huyo meya anakuwa na mamlaka ya kucontrol serikali nzima iliyopo pale. Ni kama unavyokuwa unaona meya ambao huku sisi tunakuwa na mkuu wa mkoa. Sasa ashumu mkuu wa mkoa ndo aanze kufanya mambo ya ajabu. Aanze kunyonya mkoa, aanze kufanya mambo ya kipuzi mkoa, watu wateseke. Hivyo sasa, kwa hiyo kapewa nafasi hiyo sasa bwana mkubwa anaitwa meya. Kwamba sasa aongoze, kwa sababu yeye ndio anakuwa anasimamia kamati yote ya ulinzi na yeye ndio mwenyekiti wa kamati yote ya ulinzi ya mkoa. Kwa hiyo mapolisi wote wanakuwa wako chini yake. Ndio maana hawa jamaa wanawatumia mapolisi wa eneo hili lote Manila, jimbo zima, na kuhakikisha kwamba wanaleta balaa. Sasa Meya Tangoli watu wanaandamana naye. Ni Meya Tangoli. Sasa hebu angalia, mbona umemleta mwanamke hapa? Huyu ni mchawi huyu. Shenzi kabisa, acha wampige. Anasema unafikiri tunakwambia mimi siogopi. Siogopi, kamata nzito kwanza. Binti anakimbia akashikwa kwanza na Miguelito. Kuja hapo, unaenda wapi wewe? Unaenda wapi wewe? Kamata nzito, mama naye ni mpambanaji. Anatoka kukutana na kitu hiyo babake chuma. Huyu hapa mzee. Roberto, muue huyo binti. Piga risasi sasa hivi.
Sa'yo,
Anasema huyu mshenzi, we mpumbavu wewe.
sa usapan.
Wewe nakwambia hivi,
Sa ginawa mo,
kwa sababu ya kile ulichofanya sasa na mimi nilikwambia.
sinabi ko rin sa'yo, maghahanap sa'yo.
Sasa hakuna mtu atakaye kuona sasa hivi na kuua. Kaka, piga risasi, unamchelesha wa nini huyo? Sikiliza tafadhali, kama Gracia akifa hapa watu wataendelea kutuishi sisi. Tayari ameshaongea. Ameshaongea mbele ya nani, ambaye mfungeni. Ameongea mbele ya waandishi wa habari. Mungu wangu, bala mnamchelesha. Anambia sikiliza, watu wengi wameona akifa tu tayari tunaingia sisi kwenye matatizo. Yaani ubinti huyu anasema kwa kweli
Babag. Ngayon pang
yeye ndo atakayetusaidia kutoka hapa. Tangoli na wenzake wanakuja. Tangoli yuko nje. Anasema ndio tayari ameshaweka. Mungu wangu, nini hicho? Bintu akalianzisha. Chapa risasi, bintu akaanza kusepa. Twende kazi. Jamani, nyinyi wote wa Taila kweli kweli mnapigwa na mwanamke. Binti yule akapuruchuka. Unamchezea Gracia. Unaona sasa ametoroka. Bibi anasepa. Anatafuta namna ya kutoroka. Wajuba wanaendelea kumfuata. Bibi ni mpambanaji eh? Twende kazi babake. Bonge la movie la hapa. Hii ni balaa. Sasa leo pamechemka hapa. Anasema mshenzi kabisa. Pisha njia pumbavu. Eh bana eh. Eh bana, bibi anasepa. Kila anakoenda huko walinzi wapo. Apite wapi? Wakamkamata. Ana ujanja bibi, ilibidi atulie. Oh, Paura, Paura uniaje? Hey, jamaa akafika. Wapi unaenda wewe? Wewe unafikiri kamata ngumi ya tumbo. Alimbonda ngumi nzito bibi ya tumbo. Oh, inauma eti eh? Anasema na hapa nakwambia hivi, familia yako itaishia kuzimu yote. Ambaye usijali Gracia, kwa sababu nitakutuma wewe kwanza kuzimu. Shens, let's go boys. Akamkamata bibie tayari, anapanda naye juu kama kawaida. Wakati huku mobu linakuja hilo na maandamano yake yote linakuja katika wanaita City Hall.
Watu wanasema hawataki kusikia habari za Guerrero. Yaani leo vibe la hapa sio la mchezo. Usitume mtoto babake. Watu wanaendelea kupambana, hawataki habari za watu wa familia ya Guerrero hata kidogo. Wameshachoshwa na hizi tabia za ajabu, tabia za ajabu sana hizi za kuendelea kuwa wanakula mifuko mifuko yao inajaa tu, wanakula hela za serikali. Hii kitu sio poa. Watu wanasema ni taifa, na leo wananyanyuka kwa ajili ya kupambana, na taifa leo linapambana. Leo watu wanapambana kwa ajili ya taifa lao. Bibi amekamatwa akapelekwa mpaka juu kule gorofani. Anasema wewe umenitia aibu leo mbele za watu, utalipa kwa kila kitu ulichofanya, mshenzi mkubwa mwanamke. Nyanyuka, get up, nyanyuka mpuzi. Anapiga ngumi mwanamke, wakati huo mabunduki ni mengi, afu anaenjoy kumpiga ubibie kwa kumtesa. Anasema sasa msaliti kama wewe, hiki ndicho ambacho unastahili kupata. Nyanyuka mpumbavu. Anamweka juu kabisa kule ya jengo lile la manispaa, kwa juu kabisa kule. Anasema shut up, funga mdomo wako. Sasa leo nitaenjoy kweli kweli, nilikuwa nataka kupata raha leo, lakini mbaya ni kwamba inabidi ni muda wako wa kufa. Anasema anataka kumtupa bibie, anataka kumtupa juu kabisa ili amtupe. Watu hawapo wanaandamana, kuja kucheki mobu ila hapo. Mama wanakuja na Tangoli, akaona mama yangu wewe, Tangoli tena yuko hapa. What the hell, ya watu wanatokea wapi hawa? Auwe sasa mtu alafu aje wamuone binti, akampa vitu. Ngumi zinaendelea, kichapo kinaendelea sasa. Huyu anashangaa watu wanakuja, ni shazi, ni nyomi la watu. Shangaa, anaamini mobu ya watu inayokuja huko babake ni hatari. Anasema watu wa Guerrero wanatakiwa watoke madarakani. Mungu wangu. Sasa hivi watu wananyanyuka, familia yako na watu wote naishia pabaya. Funga mdomo, nimekwambia kaa kimya wewe. Manila ni ya kwangu na kila mmoja wenu atakayepingana mimi nitamuua. Balaa zito. Sasa anaambia ngoja uone. Wewe mshenzi wewe. Ngoja sasa. Naomba bunduki yangu. Kamata huyu mwanamke shenzi kabisa. Pumbavu kabisa jamaa, anasema akabarua watu huko lisasi. Bibi ameshakula ngumi za kutosha kachoka. Bana, raia wamekuja huko wako mobu. Unajua mobu hiyo? Watu wanasema hatutaki kusikia habari za Guerrero tena. Tokeni madarakani kama mnataka usalama. Na leo hapa si tumekuja kuandamana kwa amani kabisa. Hatutaki shali na mtu. Watu wanasema hawa watu inabidi wakamatwe, waende gerezani kabisa. Wamekuwa wanasumbua watu kwa muda mrefu. Matatizo yameendelea kuwa ni mengi. Ndio mwisho wao sasa. Kama ni imani yao ndio mwisho wao leo hapa. Raia huku nakwambia wamekuja polisi wenyewe wanataka kuleta tabu. Hapa ndo unasikiaga fujo zinaanza, kwa sababu raia anataka kile ambacho ni haki yake, polisi anamwambia unaleta fujo. Hapo sasa ukisikia balaa ni balaa hilo. Twende kazi. Leo pamekucha. Huku jamani, naomba msikilize. Kila mmoja anahitaji kuwa makini. Hakuna mtu anayeruhusiwa kuingia ndani ya City Hall. Tumeelewana? Ndio bosi.
Pinalabas na po namin yung Nakuha na rin namin yung mga Sigurado kayong walang makakalabas dyan.
Jamani, waandamanaji wameshakuja hapa.
Yes po.
Hakikisheni kwamba hakuna kitu kinacholiki hapa.
Video
Sandy, sikiliza.
Yes, Vice.
Bana, video hakuna kuachiwa hata moja hapa. Wakati huo Vice,
Ano nangyari yun?
Bana, ni balaa.
Police.
Sikiliza. Hii ni kitu kimoja tu. Ni kwamba Tangoli yuko pamoja nao. Tangoli yuko pamoja nao, pamoja na bwana mkubwa wa neki yule. Hapo sasa balaa hilo. Hii vita sasa ni ya uso kwa uso babake. Maana wale jamaa wamegoma kutoka. Leo hili bato hapa la raia na polisi. Polisi wanalinda watu ambao sio wazuri, ila wao wako kazini. Lakini raia wanataka haki, na haki yao wanataka kiongozi aliye bora. Hapo sasa, na kazi ya polisi ni kumlinda kiongozi aliyopo madarakani. Wanasema tunataka mwatoe watu wa Guerrero, chapa chapa. Bana polisi kwani walihe wakaanza kuwapiga pressure za maji hizo. Piga pressure za maji warudishwe huko. Jamaa akaja kuwasha mtutu pale. Hilo ndo kosa lake. Ndipo pale pale Akaruhusu gap, watu wakakroa kama makomando hivi, wanaingia ndani sasa, wanabomoa mlango. Twende kazi, mlango umefunguliwa, raia wanaingia ndani, nakwambia kama wote. Twende kazi babake, watu wakajitoa mwanga kama watano, alafu chuma zinaingia. Eh bana we, leo mundani hapatoshi. Baki na DJ Junior ili uende sambamba kuangalia bonge la bato ila hapa ndani ya episode inayokuwa inafuata kwa mengi mazuri yajayo.